Yangu kwangu mbaya sana. Nyumba yangu inataka kuanguka, mitakataka inajaa mpaka uani, maji machafu yanaingia mpaka ndani akitoka juu, maji yanatiririka kiasi hata kuzuia huwezi kuzuia. Yaani napata maafa, napata hasara sana. Na tangu mwaka jana ili swala nimeenda mwisho kwa mtendaji, kwa mwenyekiti, kwa mjumbe, lakini sijapata mwafaka mpaka dakika hii. Wanachosema, wanatujibu lao, wanachosema sisi tulitaka matakataka, wakati sisi hatukutaka matakataka. Waliongea wao kama wao na watu wajua wakamalizana wao kama wao. Sisi hatukuletewa ujumbe wote. Tumesikia matakataka tunaletewa tu. Yananuka. Ufai hata kulala, ufai hata kula, ufai hata kukaa. Yana midamu, yana mitambala gani, yana uchafu kila ina uchafu. Hayo matakataka hayafai kwa afya ya binadamu. Serikali watu angalie na sisi tuliko chini huku. Watujengee mtaro, yani njia ya maji ipate kutembea. Yani yale maji yakipata njia yake, sisi huku kidogo tuna nafuu. Lakini wakiacha maji aje huku, sisi tunaathirika na tunaumia na tuna uwezo wa kujenga nyumba mara mbili mbili.
Lina muda gani tatizo?
Ili tangu muda tangu mwaka jana.
Esther Ibrahimu Mkaugala, mkazi wa Mbande Kisewe, mtaa wa Kisewe, mtaa mdogo wa Mwanja.
Ni mkazi wa Pata.
Adha inaponyesha mvua, maji yanatoka huko barabarani kwa sababu hamna mitaro, yanakuja huku na huku kuna matakataka yalimwagwa katika korongo. Kwa hiyo matakataka yanazagaa mtaani. Na pili, kwa eneo lile lingine kule ambayo ni kwenye makazi yangu mimi, pale walimwaga takataka kwamba anazuia korongo. Lakini lile korongo tatizo, matakataka nayo yanarudi, na pale kuna chanzo cha maji ambayo mpaka dakika hii yale maji hatuwezi kuyatumia. Kwa hiyo sisi tunaomba msaada wa kujengewa mitaro kwa kule juu, kwa sababu Mbande yote kuanzia kule juu maji yote yanashuka huku kwetu kwenye eneo la Kazaura. Kwa hiyo tungejengewa ukingo ili maji yaende sehemu, yani kwa mtiririko mzuri, yasije huku na kusambaza takataka katika mazingira yetu ambayo ni hatari kwa afya na mazingira pia, uchafu kwa ujumla. Takataka, kuna taka hatarishi ambazo ni kama sindano, chupa zilizovunjika, vitu kibao vya hatari, kwa sababu mapampasi wamemwaga, na hapa ni njia kubwa, watu wanapita, watoto, wanafunzi, kiasi kwamba inahatarisha afya zao na za kwetu. Na si kusema tutawalinda masaa yote, kwa kweli ni ngumu, hatutaweza. Kwa hiyo ndio kwa tunaomba msaada huo.
Mimi naitwa Manza Athmani Ligome. Hebu siku tatu sijalala hapo sasa. Maji yanaingia ndani. Sina raha, nahangaika na viroba kuweka. Hamna msaada wote. Wajumbe ukiwaambia hawaji. Unaona? Tunapambana kila hali ya chini. Tangu juzi, jana, leo sijalala. Hali kama mnavyoiona. Tangu mwaka jana tunapambana hali kama hiyo.
Sasa wewe unapambana kuzuia maji, kuzuia taka.
Sitaka maji. Tunachotaka sisi serikali watuangalie jicho la huruma, tuwekee mitaro kule juu. Iona hivi ni hali hatari. Na kipindi hiki ni kigumu. Wapi utapata hela sasa hivi kukarabati nyumba? Hamna. Unaona?
Amili. Mimi naathirika sana pale matakataka, wakati mwingine mpaka narudi usiku, kuta matakataka yamejaa mlangoni, nafanya kazi ya kuyatoa. Halafu yale matakataka yana maana unapoyakanyaga mpaka miguu inawaka moto, mikono inachubuka. Maana yale matakataka ni ya sumu. Inafikia maji yale yanayokuja na yale matakataka yanafika kwenye mti, shawai miti kukauka kule uani. Yale maji ni ya hatari sana. Pili, tukienda kwa viongozi wetu wa serikali hawana jibu la serikali ya mitaa, jibu lao lina maana halituridhishi. Alikuja kiongozi wa, tukamwambia bwana hali hii, anatuambia ameni. Sasa sisi tukashangaa, tuhame kwa ajili ya matakataka mmeleta nyinyi, mpa kibali ya kuleta takataka, leo sisi mnatuambia tuhame, tunaenda wapi? Naona kosa lenu nyinyi wenyewe mmeweka takataka bila mazingira maalum kuyawekea hifadhi ili asishuke. Leo mnatuambia sisi tuhame, ikiwa wewe ndio mwenye nini mtendaji, kweli sisi tutaenda wapi? Kaona hii hali inatuzidi kuwa ngumu. Kienda kata anasema hilo swala litafanywa uchunguzi, na maana sisi tunashindwa jinsi gani ya kuweza kufanya, tunaenda wapi? Kwa hiyo tunaomba mmekuja mtusaidie. Inawezekana wenzetu waliokuwa wazee, waliokuwa viongozi wa serikali, waliokuwa ngazi ya juu, huenda kidogo litawapa uzito ili swala tukapata ufumbuzi, lakini viongozi wetu hapa karibu hatuwaoni kutufuatilia vile utendaji kiafya.
Kwanza.
Niseme nishukuru kwa kuweza kupata ushirikiano na mimi, na changamoto hiyo maana ni wananchi wenyewe usiku wa eneo hilo walikuwa kwenye uhitaji mkubwa baada ya mvua zimekuwa zinanyesha zikawa zinasumbua hiyo jiografia. Kwa maana waliomba nyie kwa dharura, ingaje hiyo sehemu haikuwa sehemu salama kwa sababu kuna korongo kama vile lilikuwa limechimbika kwa niaba ya mchanga. Kwa hiyo tumeiona kama viongozi na tumepata utaratibu, kuna mchakato tunaendelea kuzuia hayo maji yasiende kuporomoka, kupata mfereji wa hapo juu. Kwa hiyo naamini kwenye hatua zilizofika kama kuna raia walishachukua tayari wamejitolea baadhi ya fedha kuona kwamba ili wachangishane na sisi viongozi kama serikali, na kuna mdau wetu mmoja hapa anaitwa Kazaura, naye alitoa ushirikiano kwamba atasupport kwamba tupate mfereji ili maji tupandishe njia ya kwenda kutoa asili kwenye jiografia hiyo. Ila kwa hatua hilo kwa imeporomoka hapo kutokana na mvua zilizoonyesha kubwa, maana zimechukua takataka nyingi kumwaga huko chini. Lakini kama mtaa nadhani tumelipokea, sababu ulikuwa viongozi wameenda wiki iliyoisha hilo, kwa kuona namna gani kuboresha, ndio tupo kwenye utaratibu sasa kufanikisha ingawa usitokee hata mlipuko wa maradhi kama kutokana na changamoto hizo za takataka. Kwa hizo ndio hatua ambazo tumefikia.
Sawa, lakini.
Hiyo kauli nijue kwamba kuna mtu anataka utetezi, ni ngaji wao ndio walioomba, sababu hamna mtu ana sheria na mruhusu kumwaga taka popote pale. Hamna mtu anaweza akaleta hizo changamoto, isipokuwa zipo tofauti kati ya mtu na mtu. Labda ukiniambia kwa sababu mtu kaathirika, lazima atoe kauli hiyo, lakini hizo waliomba wenyewe kwa ridhaa, kwa kuona kwamba hakuna uwezo wa kuleta kifusi, wakaona kama ni sehemu ya kutatua tatizo lao, kuomba hizo takataka watupiwe. Na hiyo si mkandarasi wetu wa ndani, mkandarasi wa nje alitoka huko Mbande huko, lakini walisaidiana. Kesi ilikuwa sio ndogo, wakakuwa kwenye vikao, tukapata suluhu, tukashirikiana, likaisha. Sasa labda kuwa na ongezeko lingine la hiyo changamoto. Mvua ilionyesha juzi ndio imeleta athari. Kwa hiyo pindi inapotokea tatizo ndio maana tunabidi ulifanya kazi hapo hapo. Kwa hiyo kimsingi malalamiko haya yaliletwa kama ni juzi, nadhani kuna mjumbe wangu wa serikali mtaa alienda kuonana nao kuona namna bora za kuweza kutangutua hilo tatizo, lakini sasa mvua zenye kuendelea huwezi kufanikisha, kwa sababu mpaka mvua zikate kidogo, unaweza ukasaidia vipi hilo tatizo? Shida hiyo unayozungumzia kwa hapa, labda kwa wenginewe, na maana kama ni kesi ya msingi ilitokea, kuna sehemu nadhani ilifika mpaka wilayani na maafisa afya wakaja, maelekezo ngazi ya kata wakaja, wakakubaliana kwa mujibu wa utaratibu ili mradi kulimaliza hilo tatizo. Na kama ni sehemu hiyo nyingine tofauti, labda hiyo sio sasa hatujaifahamu. Kama ni hapo ambapo tunafikiria mimi jirani na ofisi kwetu, ufumbuzi ulishapatikana. Sisi utaratibu wetu lazima tukae nao tukubaliane namna ya kuboresha, sababu kwamba unajua utaratibu wa serikali, ukiomba mradi kutengenezewa ima mtaro au kujengwa barabara, lazima ni maombi ya kifedha. Kwa yashafika kwenye sehemu ya serikali ngazi ya halmashauri, wanafahamu, na sisi kama jamii tunahamasisha wananchi wetu kuweka tahadhari, kuzuia kwa kuchangishana sisi hizo, ili mradi kuzuia mmomonyoko na hizo mvua zinavyonyesha.